Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
يا من سرت ليلى وصاحب جبريل، سرت ليلى وصاحب جبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة، في تلك الليلة.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا، عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين، وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة لا يسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila masjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukianza kisa chetu cha Mi'raj, haswa ikiwa tumesomewa Qur'anul Karim, ikiwa munasaba ya sura kama hini na kisa kama hichi, ikiwa ni subhana alladhi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba asra biabdihi, amempeleka mja wake leilan, usiku, min almasjid alharam ila masjid alaqsa alladhi barakna haulahu, mji ambao kwamba tumeubariki pambizoni mwake, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Aya hii imeeleza kwa uwazi, kwa sarih kuhusu baina ya Isra kuanzia Makka kwenda Baitul Maqdis, na kuna sura nyingine ikiwa ni Suratun Najmi imeeleza kwa undani kwa kinaya ambapo kwamba ikisema wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa, ikaenda mpaka ikaifika ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nuzlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha albasaru wama tagha laqad raa min ayati rabbihil kubra. Sura hii katika Suratun Najmi imeeleza kwa undani katika masala ya Mi'raj, na Suratu Isra imeeleza kwa uwazi kuhusu masala ya Isra kutoka Makka kwenda Madina, kwenda Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa maudhui ya kwanza yeye alipata maudhiko makubwa ikiwa ni amul fili, akafiliwa na mke wake na ami yake. Baada hapo kuona mji wa Maka hautaki kumwamini, akawa ni mwenye kutoka Maka kwenda Taif, angalau atapata nusra mahali kama kule. Bahati mbaya akapigwa mawe, akatolewa, akaja mpaka kwenye mti ambao kwamba uko na ni Masjidul Jinni. Mtume alipotoka Taif akaja mpaka pale akasoma dua, akapokewa na watu ambao kwamba ni watu wawili kwa mbali, ikiwa ni watoto mabarobaro wawili wa Kikureshi, wakamtuma mtumwa wake ambao kwamba ni Addas. Addas kama yule akachukua kitita cha zabibu kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuchukua zabibu kama zile, kuanza kusema bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Mara yule Addas ambao kwamba ni sahaba mkubwa na hajaonekana kisa chake isipokuwa ni hapa peke yake, aliposikia bismillah akasema ma hadhihi kalima, maneno gani haya, mbona sijasikia katika Jazirul Arabi? Akaambia kwani wewe ni nani? Akasema mimi ni Addas. Watoka wapi? Akasema natoka Nainawa.
Yunus bin Matta ndio nabii na yeye ndio ndugu yangu ambao kwamba tuko katika kufanya dawa ya mitumi. Akaambia, umemjuaje? Akasema ni mtumi kama mimi ambao kwamba nimetumilizwa ni mtumi. Basi Addas akaghurika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale watu wawili walikuwa wakimwangalia kule, akamwambia mpatie zabibu na ukiondoka, kwa sababu yule aweza kukuroga, aweza kukutia kwenye laini yake ukasilimu. Lakini Addas aliposikia bismillahir rahmanir rahim akaghurika na mtumi na akasilimu. Mtumi baada ya hapo wakaja majini wakasilimu. Baada ya hapo akatukuliwa kupelekwa Maka. Alipofika Maka na huzuni, watu wa Maka hawamtaki, watu wa Taif wamempiga mawe, watu waliouslimu ni watu kidogo, ndio akapata kupumbazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kiswa cha Miraji kama hiki.
Alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, ametakasika Mola ambaye amemtukua mja wake. Sasa kama Mwenyezi Mungu huyu mtume alikwenda kwa ndoto, ndoto haitaki subhana. Subhana amekwenda bigasadi wa ruhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni safari ya taalim, safari ya taslia, safari ya mauidha, safari ya ibra, safari ya miujiza. Sio kwamba miraji basi tumesoma miraji ndani yake tupate ibra. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipopata huzuni kubwa, alipofiliwa na ami yake na mke wake Khadija, mpaka ukaitwa amal huzni, basi Mwenyezi Mungu akamtukua akampatia taslia. Wala mtumi tofauti na mitume mingi. Nabii Allah Musa alimwambia Mola wake, ya Rabbi arini anzur ilaik, Mola akamwambia lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makana fasawfa tarani. Lakini mtumi amekuja kutukuliwa na Mola wake kwenda kupumbazwa kwa zile dhiki ambazo kwamba zilizompata. Mtume amelala baina watu wawili, ilikuwa ni Saidina Hamza na Jaafar bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akamleta Jibril na Mikail, na hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa akawa ni mwenye kupasuliwa. Miraj, ibra, mauidha, ilm. Mtume alipasuliwa, hakuna kupelekwa theater kutafutwa damu, si kutafutwa mafeni mafeni, la, safari ya kudra. Kumbe miraji twafundishwa sisi, twasomeshe watoto wetu wawe madokta. Si kwamba mtume mpasuliwa katolewa katolewa, na wewe udaktari umtoe mama mpangine mtoto amekufa ndani tumboni, umtoe, ndio miraj. Si vizuri miraj sisi tuwate makafiri, aende amshike mke wangu amtie mikono amtoe, ndo tukawa ni sisi tusome, ndo mtume akapasuliwa. Sisi tuje tusome, uwe ni daktari wakati mke wako, mke wanawake wamshike mwanamke wamsaidie. Nilikuwa ni safari ya ndani yake ipatikane mauidha. Akapasuliwa mtume akatolewa kila kitu. Je, mtume alikuwa na uchafu? La, ni taalim. Mtume si ni tahirun, yeye ni tahara, alikuwa tafundishwa sisi. Kisa maarufu chatolewa miaka kutoka sisi ni zijana. Pale pale akaletwa Buraq. Buraq alipoletwa ni mnyama ambaye wa ajabu kabisa, mato yake akiona Nairobi ndipo panaposhika miguu yake. Subhanallah. Buraki mtume ataka kupanda akakataa. Ya Buraq, wallahi ma rakibaka khalqun inda Allah akramu min hadha, mbona umkataa huyu? Kumbe Buraki ilikuwa Mungu alimpatia ghazira, kama kwamba ilikuwa ajua kwamba hayawani wote watakuwa turab, wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turab. Akamwambia ya Rasulullah, mimi je, utachukua jukumu mimi ukinipanda kesho nisioze, watu umati wako waje wanione? Akamwambia marhaba. Hapo hapo ndio Buraki akakubali, ndio mtume akapanda. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Tukiingia peponi tutaonyeshwa katika mathaf museum, tutamwona Buraq, au ndio Buraki nabii. Tutaonyeshwa Hudhud Suleiman, tutaonyeshwa Himar Uzair, tutaonyeshwa Bakara Banu Israil, tutaonyeshwa Naml wa Nabii Allah Suleiman, takriban tutaonyeshwa nani? Himar Uzair, tutaonyeshwa ambaye kwamba au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha Kisha mwisho Mola akamwambia, angalia nyama namna tunavyoingiza, akaletwa punda akarudishwa vile vile, akakubali kwamba alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sasa Buraq naye atakasiwe ku haozi, tutamwona katika mathafu. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliendelea uzuri sana. Katika kwenda Mtume sallam akapita Taiba. Alipofika Taiba hapo Mtume akaambiwa ateremke aswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuswali, akaambiwa hapa ni mahala ambapo kwamba utaguria hapa hapa katika ulimwengu hakuna mahala patukufu zaidi ya kabri ya Mtume. Ma baina baiti ma baina kabri wa mimbari raudha min riyadhil janna. Mtume akaambiwa aswali, akaswali. Wakaondoka, safari ikaendelea, akashika akafika wapi? Inda shajarati Musa fawajada imraatani tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yasdura ri'au wa abuna shaykhun kabir. Safari ya taalim. Mtume Nabii Allah Musa, wale wanawake walikuwa wana shida, yeye alipowasaidia hakuambia leteni pesa tena, alikuwa anandaa akamwambia rabbi inni lima anzalta ilayya faqir, lakini akawasaidia wanawake binti wawili wa Nabii Allah Shuaib alayhi salam, akawapatia maji mbuzi kwa muda mchache, mpaka waliporudi nyumbani Nabii Allah Shuaib auliza, mbona mmekuja mapema? Akamwambia la, tumempata rajulun qawiyun amin, ndio aliwapatia maji mbuzi. Wale mbuzi kama kuwajua kusema, wallahi maana kwa alia me me me, ndio Musa ametusaidia, Musa ametusaidia. Lakini kalau Nabii Allah Suleiman yuko angesema huyu mbuzi wanampatia shukrani Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Shuaib alifurahishwa sana alipoambiwa rajulun qawiyyun amin, akamtuma mmoja katika binti zake, nenda ukamwite. Mwanamke akaja, taalim ndio miraj. Mwanamke alipokuja tamshi ala istihya. Sasa Nabii Allah Musa akamwambia kuna nani? Akamwambia inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, babangu akuita kwambia twende akulipe yale malipo ambayo wewe umewapatia mbuzi za Shuaib maji. Akamwambia marhaba, twende. Nabii Allah Musa mgeni maski, katika kwenda mwanamke yuko mbele. Angalia taalim, kama ni mimi na wewe ingekuwa endelea twende twende, ili maana mtanisamee kuangalia masponchi ili maana Nabii Allah Musa akamwambia hapana, njoo nyuma, ndio miraj tahlim, niache mimi mbele. Nabii Allah Musa akaenda mbele, wale mwanamke akamrushia tu vijiwe mpaka akafika kwa Nabii Allah Shuaib, akamwambia mimi nataka kukuozesha katika hao wawili, mchague nani? Akamchagua yule alokuja kumfuatia. Taalim, kumbe si lazima kuoa kwa pesa, kumbe si lazima kuoa kwa ng'ombe, kumbe si lazima kuoa kwa mbuzi. Mwenyezi Mungu ataka watu waoane ili mtume ajifakhirishe siku ya Kiyama, inni ukathiru bikum al-umam. Akamwambia nataka antajurani thamani ya hijaj, unitungie mbuzi wangu yani miezi 8. Fa in atmamta ashara fa min indik. Nabii Allah Musa akawachunga mbuzi, akaozeshwa yule binti pale pale. Na wewe na mimi, amekuja mwanamke, msaidie, usimwambie basi na wewe unisaidie, la, msaidie lillah. Safari ya mtume ikaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali hapo, akafika mahala ambapo kwamba Turi Sina, haithu kallama Allah Musa, mahala ambapo kwamba Nabii Allah Musa, Mola alimwambia ya Musa ikhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha innani ana Allah. Pale pale akapiga rakateni, kisa maarufu. Akaondoka Nabii Allah Musa alayhi salam, akafika mahala paitwa Baitul Lahm haithu ulida Isa. Nabii Allah Isa alizaliwa kwa muda mchache sana. Twafundishwa ilikuwa namna gani ndoa ya kuzaliwa kwake. Maryam ni mwanamke wa msikiti, ndiye anafagia msikiti, anausafisha, anatia mapafyum, anatia maudhi, kisha ipatikane mimba, ikawa mambo ya ajabu kabisa. Katika kurudi amekwenda kujisaidia, akapata mimba. Alipopata mimba alisema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansia, heri nifile mbali, je, itakuwa vipi mimi? Lakini Mwenyezi Mungu ampenda.
Akamwambia wewe, la takhafi wala tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki saria, wewe usiogope, Mungu amekujalia kuna mto wa maji pale, utakunywa maji kama ile. Miraj wahuzi ilayki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban jania, ili ufanye kazi, sio tukae tu nyumbani baba kwamba mwanangu afanye kazi, wewe umekaa. Akafanya kazi Mariam akasukasuka kile kidogo, na wewe usukasuke bajaji, usukasuke tuktuko, usukasuke ng'ombe, ukachunga upate pesa, uangalie watoto wako, uangalie wazazi wako. Aliposukasuka tende zikaja. Sasa katika kuzaa alipokwenda na yule kijana ikawa fujo nyumbani. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghia, wewe mwanamke wajidai wa msikiti, mbona umetuletea mimba? Kumbe twafundishwa mimi na wewe. Wewe ustadhi watoa miraji, kisha unakwenda kutafuta watoto unawaleta nje wa kiharamu. Ni lazima uhakikishe ni halalan taiba. Mola akamwambia wewe usiseme, wawate wenyewe, wewe wape ishara tu, mimi nitamtamsha mwenyewe Nabii Allah Isa mchanga. Ya ukhta Harun fa asharat ilayhi, qalu kaifa nukallimu man kana fi lmahdi sabia, mtoto mdogo baada ya kushafanya makosa kama haya. Nabii Allah Isa, inni Abdullah. Jamaa waangalia, atani alkitaba wajalani nabiyan wajalani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yajalni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Akasema mimi ni Abdullah. Sasa ilikuwa Kristo ndugu zetu, ilikuwa yatosha wasiseme tena kwamba Isa kwamba ni mwana wa Mungu. Alisema nyinyi mkamwona ni Abdullah na mkakubali, lakini alipokuwa mkubwa Paulo akawadanganya akamfanya ni Mungu. Siku leo alikubali wenyewe aliposema inni Abdullah tani alkitab. Huyu ndiye Nabii Allah Isa alayhi salam. Ilikuwa ni mtume ambaye kwamba Mungu alikuwa onyesha kudra. Si lazima watu waoane ndio wazae, waweza ukaoa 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 usizae. Naweza Mwenyezi Mungu akaonyesha kudra yake, si lazima mpaka upate mtoto ukioa. Nabii Allah Adam mke wake nani? Mamake nani? Babake nani? Nani Mwenyezi Mungu? Hawa mamake nani? Babake nani? Antoka katika ubavu. Hawakusema Hawa bintullah, hawakusema Adam ibnullah. Ati kwa Nabii Allah Isa ikawa ndio maajabu kabisa. Kwa nini amezaliwa bila ya baba? Mwenyezi Mungu alimtoa ngamia katika jabali. Jamaa, ngamia hutoa kwenye jabali mamake Nabii Allah Saleh. Ngamia jamaa huzaliwa na jabali, ngamia. Yani onyesha Mungu kudra zake, si lazima ngamia aza kumtoa popote Mwenyezi Mungu. Kweli jamaa, mkono una ulimi, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Uko wapi mdomo, wapi ulimi hapa? Ni Mungu huonyesha kudra zake. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaendelea vizuri sana, amepanda katika Buraki na Jibril yuko hapo, Mikaeli, Israfil, inaendelea. Mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia bwana mmoja, ya Muhammad, niongoje nikuulize. Akiangalia ameshika mwenge wa moto. Jibril akamwambia, ala uallimuka kalimati, sikufundishi zilma ambazo kwamba ukizisema litateketea lile mwenge lake. Twafundishwa wakati ukipatwa na shida usiende kwa mganga, muombe Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum. Mtume akafundishwa dua, kumbe ni taalim. Na wewe omba dua ukiwa na shida. Akaomba dua, fankabali fihi, likangukila mbali lile shetani. Twafundishwa. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaendelea kwa uzuri sana katika kwenda. Mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu hulima siku moja na hapo hapo huvuna. Ikabidi Mtume aulize, akaambia hawa ni wale ambao kwamba mujahiduna fi sabilillah, Mwenyezi Mungu huwapa thawabu zao hapa hapa pale pale, hakuna kuchelewa chelewa. Na ikiwa atakufa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Safari ikaendelea kwa uzuri sana. Mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia harufu mzuri, akabidi aulize madhi raiha, ambaye hadhi ma raihatu mashitatu Firauni bintu Firauni, huyo yeye na babake na mume wake na kijana chake. Miraj.
Ya kufundisha uwe na kalimatu tauhid, tatufundisha sisi. Akaambiwa warudi yeye na mumewe katika kumkubali Firauni ni Mungu. Qalu la, wakakataa. Kumbe na mimi na wewe tuwe la, tuikatae dini yoyote. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, hata mtu akikoshikia kisu mwambie ni uwe, lakini mimi siwezi kuiwata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakakataa kabisa. Kiswa kirefu kaletwa sufuria, twafundishwa tu kwamba uwe na msimamo. Qul amantu billah thumma istaqim, likatiwa waka. Sasa maiti ikifika siku tatu yaoza, lakini walipotiwa katika kaburi, subhanallah, Mtume asikia harufu kutoka wakati wa Firauni lanatullah alayh. Kumbe ni ile aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabila amwatun bal ahya. Wakasikia harufu kama hii, ni Mtume kamfurahisha. Kumbe ni kuonyesha kwamba wewe na mimi katika miraji yetu usikubali kuacha dini Uislamu hata tarfata aini, uwe uko tayari kutetea Uislamu. Kisha Mtume akawapitia watu ambao kwamba wao pondwa vichwa vao, kila zikipondwa hurudishwa vile vile. Watu gani ya Jibril? Akamwambia ni wale watu tatathaqaluna ruusahum lisalati maktuba, swala za faradhi wao za dharau dharau, basi watakuwa wanapigwa pigwa pigwa nyundo katika vichwa vao, kila ikimalizika wanakuwa inarudishiwa adhabu kama hiyo. Tuwafundishwa kwamba tusiwate swala, tuwe ni wenye kuswala. Hiyo ndio safari ya Mi'raj. Safari ikiendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri kabisa. Mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapitia watu ambao kwamba wao yakulun lahmun nadhij na unaimata nadhij, wanatafuta naya khabitha. Watu gani? Akaambia ni wale zunat, watu ambao wao wanaolewa kwa uzuri. Mwanamke ameolewa kikafanywa harusi, kama ni Najaa, kama ni wapi, kisha amkimbie mumewe ende afanye maasia, au mwanamume amkimbie mkewe ende akafanye maasia. Basi ndo mfano wa kula zile nyama ambazo kwamba ni chafu. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaendelea kwa uzuri sana, maarufu viswa. Kisha akasikia dai Yahud, mlinganifu wa Kiyahudi Muhammad, akaambiwa usimsikilize. Dai Nasara, usimsikilize, wala kusikubali kabisa, wala antardha anka alyahudi na nasara hata tattabia millatahum, usikubali kabisa kufuata mila za Kiyahudi. Kisha Mtume akawapitia watu ambao kwamba wao watu kama hao ni watu ambao kwamba ukatwa ndimi zao, kila zikikatika urudishwa tena. Watu gani hawa? Khutabaul fitna, unapanda khutba unatukana hawa tarika makhurafi hawa kadhaa kadhaa, utatukana watukana, ni basi adhabu yao watakuwa kikatwa katwa ndimi zao kila leo. Safari ikiendelea ya Mtume, mwida akawapitia watu Mtume wanajikwangura vifua vao na nyuso zao, ikabidi iulizwe nani Jibril? Akamwambia ni wale watu ambao kwamba wao husengenya wenzao, yakuluna luhuma nas, wanakula wallahi nyama za watu. Na Mola atuambia kusengenya, dhikruka akhaka musliman bima yakrahu wa in kunta sadika. Kwa hivyo miraji yatufundisha tusisengenye, miraji tusifanye zinaa, miraji tusitukane, miraji tusifanye mambo mazuri, tufanye mazuri mazuri matupu. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaendelea. Muda Mtume akaona watu yasbahuna fi nahri, wanaogelea katika mito ya damu. Ikabidi Mtume aulize ni watu gani hawa? Ni watu ambao kwamba yakuluna riba, wanakula riba. Njoo nikikopeshe shilingi 100, ukileta ulete 110. Imekatazwa katika Uislamu. Mwenzako amekuja mkopeshe, nauza simu hii ni cash 2000, ukichelewa 2500. Hiyo ni riba. La taakulu riba adhaafan mudhaafa. Kisha Mtume akapitia watu ala upande wa kulia wana viraka, upande wa mbele wana viraka. Ikabidi Mtume aulize ni watu gani? Amba ni wale watu ambao kwamba wao wanakataa kutoa zaka. Wao mambo ya zaka hizi wao kabisa. Na miraji ni taalim, inatufundisha sisi tutoe zaka. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni yenye kwenda kwa uzuri kabisa. Mwida Mtume akalipitia khashab, jiwe katika njia, kinachopita Kina katakata. Kabidi Mtume aulize kuna nani Jibril? Ambia ni qutau tariq, katika umati wako kuna watu umeweka mabarabarani, umeweka mapanga manini, kupiga wanawake, kupiga wanaume, kunyang'anya vitu vyao. Na Mola anatuambia wala taqudu bikulli siratin tuiduna wa tasuduna an sabilillah. Kwa hiyo inapatikana katika umati wako watu watakuwa wenye tabia kama hizo. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yenye kwenda kwa uzuri. Mwida akapata tundu ndogo, atoka ng'ombe mkubwa, ataka kurudi hawezi tena. Ya Jibrili, kunani? Akamwambia ni mfano umati wako, mtu atakuja atoe kilma, amtukane ustadh, amtukane jirani yake, aseme kilma, watu watete, baba na mama, mke na mume, ndoa iharibike, kisha ajiuta. Kwa hivyo ulimi lazima uwe makini kuzuilia. Thaqilatka ummuk. Muadhi bin Jabal alimwambia Mtume, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bialsinatina, kwani sisi tukizungumza kwa ndimi zetu twapatilizwa. Mtume ambaye, ya Muadh, thaqilatka ummuk, heri kama mamako kukuzaa kamwe, kwani watu watatiwa peponi kwa ajili ya nini? Ni ndimi. Je, motoni ni sababu ya ulimi. Limi utaleta dhikrullah, utasoma tilawatul Qurani, utapatanisha watu, utatoa madarasa, ndio utakutia katika pepo ulimi, na utakutia katika moto, wasengenya watu, watilia watu fitna. Kwa hivyo ulimi unu taka kila mtu amlik alaika lisanak. Sasa ndio mfano akaonyeshwa ile tundu ambayo kwamba natoka ng'ombe mkubwa, kisha taka kurudi hawezi tena. Kisha akamwona bwana mmoja amechukua matita ya kuni, baada apunguze hawezi kuyainua, huongeza zingine. Punguza hizi. Akaambia ni mfano wa watu wamechukua madeni kwa wenzao, baada ya mwanzo walipe lile deni, wao huongeza nyingine, huongeza nyingine tu madeni. Huo ndio mfano ambao kwa Muhammad waitapatikaniwa katika umati wako mambo kama haya. Kwa hivyo ukikopesha uwe uko tayari wewe kulipa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa mwenye kuendelea, akamuona mwanamke mzuri amejipamba pamba, ya Muhammad alam. Yule kwamba nenda nenda, ambia nani? Ambia ile ni dunia. Lao wewe ulikwenda kuongea na yeye, lakhtarat ummatuka dunia. Na dunia ni mambo ya ajabu. Kulikuwa kuna mfano mmoja unatolewa. Kulikuwa kijana babake alimwambia silimu, alimwambia fanya mpango uoe. Akamwambia baba, mimi bado sijapata mke mzuri. Mwanangu oa oa oa. Akampata mwanamke mzuri, akamwambia babake, sasa nimempata mwanamke mzuri, njoo uniozeshe. Baba akimpiga jicho le mwanamke, we mwanamke mzuri, ambaye huyu kijana huyu hastahiki kuolewa na wewe, huyu utakaolewa na mimi baba yako. Ule kijana akasikitika sana Sheikh, kukashikanwa mashati pale, apigana na babake, akatokea polisi. Nani mapigana bwana? Huyu bwana mimi namwambia napata mke mzuri niozeshe, babangu ataka kumuoa. Wapi wa mwanamke? Twendeni mkanionyeshe. Polisi alipokuja, huyu hastahiki kuolewa na mimi huyu. Kijana kukubali. Sasa kesi ikaenda mbele, ikaenda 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 namna hiyo hiyo mpaka ikafika kwa mfalme mwenyewe. Ishapita kwa magavana, kwa wote, kwa ufupi ikaenda. Mfalme akamwambia huyu ni kijana na babake wamepigana kwa sababu ya mwanamke mzuri. Sasa nataka ufanye hukumu, umwatie kijana muoe binti kama wapi huyo binti? Mfalme akimwangalia anasema huyo hafai kuolewa na yoyote huyo, huyu mimi ndo afaa nimuoe. Kumbe tilka dunia, mfalme apenda dunia, mimi napenda dunia, kila mtu ndio dunia. Ndio Mtume akaonyesha mfano. Sasa yule mwanamke akiangalia ni vita, akamwambia sikilizeni, wewe mfalme, seneta, gavana, chifu, ustadhi, wewe nani, mimi nitakimbia mbio, atakayenipata kunishika atanioa yeye. Mwanamke akawa imefukua mahandaki kwa uzuri, jamaa akakimbia, kila anakimbia anaingia kwenye handaki, anakufa anakufa, wote wakafa, yeye akawa mzima. Kumbe ndio mfano wa dunia. Tunaifuata, mtasikia tangazo la kifo, twafuata tangazo la kifo, tutasikia twaivata dunia. Ndio Mtume akaonyeshwa mfano wale mwanamke, ndio na Mungu atuambia nini? Dunia bana, walal akhiratu khairun laka min alula, dunia usipende sana.
Dunia ipende kidogo, lakini akhira ndio wewe mwenye kuiweka mbele. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Miraj ikawa inakwenda kwa njia ambayo kwamba mzuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapambana na mzee mmoja, mzee kumbe kwa ni Iblis. Muhammad, niongojee, niongojee. Jibril akamwambia nenda, nenda, mwache. Nani ambaye ni Iblis? Kule alimfuata Mtume na mwenge ataka kumchoma, huku ataka Mtume aende pale, Mtume amil na Mtume anasema mimi wallahi lau sikuikumbuka dua Nabii Allah Suleiman, mimi Iblisi amekuja anisumbua katika swala, nimemshika kamsonga kabisa katika kikuta, lakini lao sikukumbuka dua yake, wallahi mimi ningemshika. Watoto wa Madina wasubuhi wakamchezea wakamchapa. Lakini nilipokumbuka dua Nabii Allah Suleiman alayhi salam aliposema unipatie ufalme la yanbaghi li ahadin ba'di, ndio mmemwate. Sasa Iblis ndiye ambaye asumbua sana. Wakati ukizaliwa atusumbua, wakati wa kufa pia huja akatusumbua, maana kufa ni tabu. Atakuja pale na maji baridi akwambia kunywa kunywa. Kwa hivyo usimfuate Ibilisi, atamwambia Mola nini, innahu lakum aduwwun mubin. Ndio Mtume akaambiwa wasimsikilize Ibilisi. Safari iliendelea kwa uzuri, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata mwanamke ambaye kwamba ajuza, iko taabani kabisa, amwambia Muhammad, njoo nitaka kuongea nawe. Bila kwamba usimsikilize nani. Akamwambia yule uliomuona ajuza ni mfano wa umri wa ummati wangu, ni mfano wa umri uliobakia katika dunia. Kumbe sisi kutoka tukiambia zamani umri, mbona dunia tu iko, kumbe ni dunia ni chache. Amaru ummati ma baina 60 ila 70, na ni wachache wenye kupita, kwamba kufa ni mapema sisi ummati Muhammad kuliko zamani. Watu zamani, kuna mama mmoja alionekana katika kaburi walia, akaulizwa ma yubkik, mnamlilia mtoto wangu amekufa huyu. Akamwambia kullu nafsin dhaiqatul maut. Akamwambia la, mimi nalia kwa sababu amekufa mdogo, amekufa mdogo, miaka mingapi? 300 tu, 300 tu maskini. Sisi ndio ikaonyeshwa ile umri wa dunia, ni akaonyeshwa ile mfano ule mwanamke ambaye kwamba ni ajuza, ndio dunia. Kila leo ujue dunia mara moja, tukilala tunakufa, tukilala tunakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi pia kumwona ad-Dajjal, Dajjal ambaye kwamba ataleta fujo sana, Masihi Dajjal huyo pia Mtume alionyeshwa Masihi Dajjal, na Mtume akatufundisha ukitaka sikupate wewe, ana hajijukum, mimi ndiye ambaye nitawasaidia ikiwa niko hai, lakini kila mtu mimi nikifa ajitetee mwenyewe. Lakini ukihifadhi Suratul Kahfi zile aya za mwisho mwisho za mwanzo mwanzo, Dajjali hakupati kabisa, na atakwenda kwa kila mtu, atamuonyesha shekhe mambo ya ajabu ajabu, lakini Mungu amempa nguvu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Atakwambia babako amekufa wapi, kabri lake liko wapi, kama ukimwonyesha atapiga pale, ya fulan bin fulan qum biidhni ala rabbi dajjal. Akitoka kwamba mwanangu mimi ni kweli ni babako, kumbe ni mashaitani wamsaidia. Kwa hivyo muogopeni Dajjal. Lakini Mtume akatupa alama, akasema ni mtu ambaye kwamba jito lake ni tongo moja kama kwamba zabibu ilooza. Akatwambia pua yake kalminqar, kama keke drili pua yake, na nywele zake kama vitagaa vitagaa vya miti. Kisha ameandikwa katika uso wake kafir yaqra'u kullu muslim. Sasa kikwambia ndo kijana, mi ni mgo wako. Ah, wewe tongoriro ni mgu wewe, wewe pua kama drili ni mgu wewe. Sasa ukasirika, sema Mtume akikasirika, Allah, fannaru janna wa jannatu nar, atakutukua. Mtume anafundisha ndio Miraj, atakutukua akikurusha katika moto mustareh, kumbe ni pepo. Akikutia katika pepo yake, ukikubali kwamba yeye ni Mungu na ilali ni tongoriro, ana vitagaa kwenye kitol chake, pua yake ni kama drili, jito lake ni moja. Kwa hivyo Mtume akaonyeshwa ili na sisi katika Miraji tujue kwamba Dajjali yuko. Ndio kila tukiswali Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabina min fitnatil masih mahaya. Kila time tuomba, manake ataleta fujo, lakini haingii Madina wala Maka.
Lakini dunia mzima atatembea na atatembea kama inavyotembea upepo, lakini Madina hizi nchi mbili na Maka haingii. Mtume mara ala Musa ala qabri, akampita Nabii Allah Musa akamsikia ala kathib al-ahmar yusalli inda qabri, Nabii Allah Musa yuwaswali. Mimi sikutiwa kaburini nakimbia kuswali. Miraj ashakufa Mtume akapita akamwona Nabii Allah Musa yuwaswali inda qabri. Wewe na mimi mbona huswali? Na ile hali inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ilikuwa sisi tuwe wenye kuswali na siku ya hai ujitolee uwe mwenye kuiweka mbele swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, na swala ndio ambayo itakusaidia mwenyewe. Idha salla rajulu salatan faatamma rukuaha wa sujudaha qalat salah hafidhaka Allah kama hafidhtani faturfa'u, wa idha saa rajulu salah qalat salah dhayyaaka Allah kama dhayyatani fatulafu kama yulafu thawmul khalqu fayudrabu biwajha. Swala ukiswali vizuri yakwambia hafidhaka Allah kama hafidhani, kisha ile swala hupelekwa juu wewe kabisa ikakubaliwa swala yako kama hiyo. Lakini ukifanya haraka haraka, ukimbilia kwenye boli, ukimbilia wapi, ikapiga piga tu, itakuwa ni matatizo, inakwambia dhayaka Allah kama dhayaka. Kwa hivyo swala ni ambayo kwamba imadu din, bila ya swala kama mtu anatembea hana kichwa. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khiswa maruf maruf, Mtume akafika Baitul Maqdis. Alipofika Baitul Maqdis hapo sasa, fanazala Jibrilu farabata Buraq. Kumbe twafundishwa taalim. Wewe umekuja na tuktuku yako, gari lako, bajaji yako, awaingia shekhe, funga, ni lazima uifunge ya qayyid watawakkal. Kisha ukiibiwa, lakini umeifunga, duka lako umelifunga, nini, kila kitu chako, lakini sio kwamba unakwenda. Jibril ndiye akatoboa sakhri lile jabali, akatoboa. La utapata bahati uende Falastini, utaiona ile tundu ambako kwamba Jibril alitoboa. Lakini kuna mal'un Netanyahu asema msikiti ni wao, wawapiga Waislamu. Mwenyezi Mungu ampelana yeye na kila mwenye kumsaidia yeye. Kwa hivyo hiyo ndio Muislamu ajue. Na ukienda ukipata bahati ukiswali, Mwenyezi Mungu kuandikia thawabu za swala ngapi? 500. Baitul Maqdis umeswali Isha 500. Ukienda katika msikiti wa Mtume unaandikiwa 1000. Ukienda Maka, shekhe min alfaizin, swala moja kwa laki. Piga isha yako hapo, ameandikiwa ameswali isha laki. Lakini sasa usicheze game, mimi sasa ishaandikiwa isha laki basi tosha hata nikae. Ni thawabu zako ndio utakuwa unapata nyingi kabisa. Pale pale wakaingia katika msikiti ambao kwamba mtukufu uliojengwa na Nabii Allah mwenyewe, Nabii Allah Suleiman na majini na mwenyewe babake Nabii Allah Daud alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wasal man arsalna min qablika min rusulina ajalna min duni rahmani alihatan yubadun, waulize manabii wote liwambia wamwabudu Mungu asiyekuwa mimi. Sasa Mtume maadamu Mwenyezi Mungu alimwambia hivi, alijua kutakuja siku atakuwa na wale wote mitume. Ndio pale pale mitume yote lak wa arba wa ishirini alf wote wakateremka pale biqudratillah. Wa adhana Jibrilun, akaadhini, fanazalatil malaika, wakateremka malaika na manabii wote. Kisa maarufu, Mtume akaletewa tembo, maziwa, akaletewa maji. Fakhtara nabiya labana, Mtume akachukua maziwa, na maziwa ukinywa yana nguvu. Kisha kuna dua yake, Allahumma bismillah, Allahumma barik li fihi wazidni minhu. Maziwa unaweza ukanywa wewe usile chochote na ukawa uko smart, maana yake ni mambo ya ajabu ya Mwenyezi Mungu. Atuambia Mola yakhruju min butuni, asema sharabun mukhtalif fihi shifau linnas. Atuambia min baini farthin wa labanin wa damin labanan khalisan saigha lisharibi, min baini farthin, kwenye choo, tumbo ya ng'ombe ya choo, wa damin, Mungu anatoa labanan khalisan saighan lisharib, maziwa matamu. Kumbe ile laban Ndio Uislamu, ndio fitra. Choo Yahudi, damu Nasara, Uislamu laban. Manielewa vizuri, min baini farthin wa damin labanan khalisan saigha lisharibin. Kumbe sisi Uislamu ni maziwa, Kristo mavi, choo nini nini, madamu, lakini sisi ni laban. Ndio Mtume fakhtara laban. Jibril akampatia pongeza kubwa kwa kuwa yeye amekunywa maziwa. Kukapigwa safu, walipiga rakaateni tahia. Waweza ukauliza walikuwa wakiswali swala gani? Ila hali swala bado enda kufaradhiwa Mtume swala Ibrahimia za Nabii Allah Ibrahim zilikuwa zakatani bilghadati wa rakatani bilashi. Ilikuwa Mtume akiswali raka mbili jioni, raka mbili ya millati Ibrahim alayhi salam. Pale pale sasa kukapigwa safu, nani ataswalisha leo? Kukaangaliwa, hakuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa akawa ndio mwenyewe kuingia katika mihrab kuwaswalisha anbiya wote na mursalina na wote malaika wote wakawa wako nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha kila mtume akamjua Mtume, maana kwa kila mtu alikufa kwa wakati wake. Kisha wote wakamjua Mtume Muhammad sallam, na Mtume akawauliza nani huyu? Ni Musa, huyu ni kadhaa. Wote Mtume akawaona, akajua yeye, mimi niliwaambiwa na Mungu niwaulize, lakini mimi siwezi kuwauliza kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa yoyote isipokuwa ni yeye peke yake. Hapo hapo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaletwa Miraj, ngazi mundadda imetonwa tonwa min lu'lu'i wal marjani lahu mirqatu min fidda wa mirqatu min dhahab, vipandio vya na ngazi ilikuwa min jannati firdaus, kutoka katika pepo, na ni ngazi ambayo tukifa roho zetu zapanda na ngazi kama hiyo. Ngazi ikaja pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mguu wake na rafiki yake mwalimu wake Jibril. Je, Mtume ilikuwa akipanda kama mtu anapopanda fundi kujenga? Safari ya taalim, ibra, mauidha, kudra. Mtume akiweka guu lake ilikuwa ile ngazi ya mchukua. Kumbe twafundishwa sisi shekhe, ujifundishe makaniki wewe, utengeze majeki yale, unapandisha juu. Wazungu wakaisoma Miraj, wakatengeza lifti. Lifti wametengeza, wametoa katika Miraj, kwamba mbona Muhammad alipanda tu hakufanya hivi? Wakasoma. Sasa mmoja alimuuliza Muislamu kafiri, nyinyi mumfanya nini? Sisi tuna malifti, tuna mandege, tuna nini? Akawaambia, sisi Waislamu sisi ni a'la, sisi ndio tuko juu, nyinyi ni watumwa wetu, nyinyi mwatutengeza sisi tunapata mabosi sisi. Tengeza lifti, tengeza ndege, tengeza gari, tengeza. Sisi ni mabosi, nyinyi watumwa abid, nyinyi kina Sharoni, nyinyi tengenezeni vitu, sisi Waislamu tunaingia katika ndege ya mustarehe. Wa antumul a'launa in kuntum alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Kwa hivyo nyinyi tengezeni, sisi mabwana tutakuja tutaingia. Kwa hivyo ni safari ya taalim, ndio ikapatikana ile lifti. Akaingia, alipoingia akamkuta Nabii Allahi Adam alayhi salam, na kabla hajafika juu akamkuta malaika ambaye Ismail hajaenda juu maisha yake wala hajateremka chini, lakini siku ambayo kwamba alipokufa mtume aliteremka kumzika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia kwa Nabii Allah Adam alayhi salam akamkuta ni mtu mrefu mzuri sana, akamkongoea mtume kwa uzuri. Jibrili aliulizwa, uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Sasa twafundishwa mimi na wewe, tukiulizwa kigonga mlango, nani nani, siseme mimi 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 mimi. Angalia, aliulizwa nani, asema Jibril. Taalim. Na nani? Niko na Muhammad. Mumetumwa nyinyi muje? Naam, nimetumwa na Mola nije naye huyu. Nabii Adam akamkongea mtume kwa uzuri. Adam akiangalia upande wa kuvuli asikia raha au na zile nasima Arwaha mzuri mzuri zaingia peponi. Adamu asikia raha, akiangalia kushoto aziona roho mbovu zenda motoni. Baka ikabidi mtume aulize kunani, mbona akiangalia huku kulia iwateka, akiangalia kushoto iwalia? Akamwambia hizi roho mbovu za kushoto akiziona Adamu asikitika, sababu ni zilembwelembwe zake, ni wajukuu zake. Akiangalia upande wa huku aona roho njema, asikia raha. Kumbe tuwafundisha mimi naye, hakuna anayependa amwone mtoto wake ameiba, mtoto wake ameshikwa, mtoto wake ndio mwivi. Lakini ukisikia mtoto wako ndio anatoa darsa, ndio anaswalisha, ndio unasikia raha. Kwa hivyo ndio Adam akawa anasikia raha kuona wale muuminin katika mazuri, na kuziona zile roho chafu ikawa hana raha. Adam akamwombea mtume dua vizuri. Safari ikaendelea, mtume akaingia mbingu ya pili. Alipoingia mbingu ya pili akamkuta Nabii Allah Yusuf alayhi salam, Nabii Allah Isa alayhi salam na Nabii Allah Yahya. Mbingu ya pili, Nabii Allah nani? Isa na Nabii Allah Yahya. Nabii Allah Yahya yule mtume ambaye Mola atuambia tulimpatia utumi udogo kabisa Nabii Allah Yahya alayhi salam. Alipoingia mtume akawasalimia vizuri. Nabii Allah Isa yule kiswa chake alipozaliwa kimaajabu maajabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoonyesha kudra zake. Nabii Allah Yahya yupi? Miraj. Mwanamke mmoja na mfalme ilikuwa wataka lazima waoane na wao ni ndugu. Nabii Allah Yahya akakataa kwamba sheria Mwenyezi Mungu haikubali. Miraj akashikwa Nabii Allah Yahya maskini, faaqaruhu, wakamtinda. Walipomtinda wakachukua kile kichwa wakatia katika tasa la dhahabu, wakampelekea yule baghaya, akamwambia haya, tumemuua shamchinja huyu Yahya, tupatie chetu. Kudra ametindwa. Basi kile kichwa cha mwambia, hata kama umeniua, hata kama umenichinja wewe mwanamke, si halali yako kuolewa na wewe ndugu yako, si halali, si halali, si halali. Kumbe si lazima uwe na ulimi ndio unasema. Wangapi wana ulimi ni mabubwi? Kumbe si lazima uwe na ulimi kusema ni antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Si lazima uwe na ulimi, ni Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu damdama akalibomoa, akalizamisha lile jumba la ule mfalme ambaye kwamba alomuua Nabii Allah Yahya alayhi salam. Safari ikaendelea, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia katika mbingu ya tatu. Mfika mbingu ya tatu akamkuta Nabii Allah nani sasa? Yusuf, mzuri kweli kweli. Twafundishwa jamaa, mwanamke wa kifalme, nyumba mzuri, akwambie haitalak, umepata lifti hapo, sio huwezi kuacha. Lakini Nabii Allah Yusuf amwambia mwanamke, maadha Allah, mimi siwezi kabisa kuwafuata unayotaka wewe, ambaye kwamba Yusuf namna Mungu alivyopatia uzuri, Zulekha alipompenda akakataa, akamwambia la. Kumbe twafundishwa mimi, ustadhi, mimi nasomesha pale jirani, kuna msichana mzuri nampenda, amenipenda kweli kweli, sasa ntabajaji naye. Babajaji naye bila kumoa kihalala taiba haifai tena. Pengine akudanganya akwambie mimi nakupenda, usiku silali, sili, sioni, si. Sasa wewe leo wamuoa mwanamke ambaye haoni tongo, mwanamke ambaye hasikii, wamuoa mwanamke ambaye kiziwi. Jamaa, sisemi sio hali ye malaika eh. Sasa mwanaume ukimwambia hivyo, sili, sioni, si mimi nakupenda, basi usikubali. La, kama wanipenda kweli uwe kama Yusuf. Nimesomeshwa katika Miraj, alimwambia Zulekha maadha Allah, na mimi nakwambia maadha Allah, twende tuoane halalan tayyiba. Hiyo ndio Miraj. Unajua tutazungumza kiufupi kwa sababu ni visa tumetoa miaka mingi, ni ibra ipatikane ibra. Safari ikaendelea, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia mbingu ya nne. Alipofika mbingu ya nne, Nabii Allah Idris alayhi salam. Idris yuko hapo na alikuwa ni mtu hufanya ibada sana. Wa awwalu man khatta wa awwalu man khata, ndiye mtumi wa kwanza alofundisha watu kuandika na ndiye mtumi wa kwanza alofundisha watu kushona. Alikuwa hakuna ajua kushona Idris, na alikuwa akifanya ibada sana. Siku moja tuambiwa alitoka Falastini pale, jua ilikuwa kali sana, Akasema ya Rabbi, jua kali kidogo. Je, wale malaika wenye kulisukuma sukuma ili jua punguza harara kidogo. Ilipopunguzwa mipango ya Mungu, malaika akabidi waulize asaa mbala abdun salihun, kuna mja wangu mwema ameombea kidogo tufunguze hararat. Wata na sisi tukamwangalie, hal jazaul ihsan ila ihsan. Walipokuja pale, man antum, sisi ni malaika, tumeona ibada zako. Wallahi akifanya ibada huyu shekhe, subhana malaika la yaftaruna, hawachoki, lakini zake zilikuwa ni nyingi sana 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 sana. Tumekuja na sisi kutembelea, tumefurahi sana, jua limepungua pawa na tumeona ibada zako, mafaili sijui ni faili ngapi. Sasa basi mimi naomba nije nitembee kule, mpaka mauti. Kaambia, mwambie Rabbi, mimi pia naweza nionde mauti kisha nitembee, kisha nitakurudi zangu nizidishe ibada. Mungu akakubali, akatukuliwa paka juu, pafika juu, naomba kidogo, naomba tuniangalie moto adhabu yake ili nikirudi nifanye ibada zaidi, moto usiniguse. Akatia, lakini unajua mitume, akatoka pale pale, ambaye naomba pepo pepo, ili nikirudi Palestine nizidishe. Mzee alipoingia kwenye pepo shekhe, huri nain, maziwa shekhe, waweza ukaweka koti lisianguke. Aona mchanga miski bwana. Bwana, akaangalia hapa shekhe hakutokeki. Kaamthali lu'lu'il maknun, hawana hedhi, hawana choo, hawana mikojo. Lakini wetu ikifika miaka fulani baba baba baba, lakini kule kama glopu bwana. Akaambiwa mzee toka, asema nitoke niende wapi? Akaambia toka bwana, nitoke niende wapi? Urudi zako duniani. Anasema la yadhuquna almauta ila almautata alula, mimi nishakufa, mimi siwezi kutoka tena, si nishakufa bwana. Kisha Mola atuambia wa in minkum ila waridwa kana ala rabbika hatman maqdiya, mimi nimepita katika moto, si nishapita. Kisha katika pepo khalidina fiha, sitoki sitoki. Akakataa kutoka bwana. Mola atuambia warafanahu makanan aliya. Idris huyo, kumbe tufundisha na wewe na mimi tufanye ibada sana ili tukamwone Nabii Allah Idris alayhi salam. Safari ya mtume iliendelea kwa uzuri, ikafika mbingu ya tano. Mbingu ya tano akamkuta Nabii Allah Harun. Ilikuwa ni mtume Banu Israila wampenda, akiwatolea visa mahadithi. Nabii Allah Musa ilikuwa kidogo mkali mkali, rajulun mahbubu muhabbabu mahbubun fi qawmi, wampenda sana Nabii Allah Musa alayhi salam. Wakati Mola alipomwambia njoo uchukue alwah, nimeandika maneno yangu mazuri, akamweka nduye, niongojea mimi, nenda kwa Mwenyezi Mungu kutukua vitabu. Akamwambia sawa. Sasa Musa Samiri akawadanganya, akawatengezea kigombe, fakaya lahu khuwarun, akanatoa sauti akamwambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, wakamsahau. Sasa wakawa natufu wakamsahau. Sasa hivi nyinyi Mwenyezi Mungu amewaokoa na Firauni limekufa, nyinyi maabudu kigombe. Nabii Allah Musa akaambiwa na Mola, wama ma ajalaka an qaumika ya Musa, qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litardha, nimeweka mtu pale, mimi nimekuja kwa ajili yako. Akamwambia laqad adallahu Samiriyu, Musa ashawapo. Nabii Allah Musa alipokuja wa akhadha birasi akhihi, akashika kichwa akamsuka suka ndevu zake kweli, akamwambia ya ukhta Harun, ya ukhta Harun, akamwambia ya ibna ummi, mtoto wa mamangu wewe, mimi niliwaambia lakini wakawa hawanasikii. Samiri ndio waliowapoteza. Sasa tufundishwa, ndugu yako akikushika mkubwa wako usimwambie njoo njoo tuzipange hapa, njoo tuzipange hapa, ndio miraji. Nabii Allah Musa asukasukwa na amsukasuka nduye, yeye amwambia ya ibna ummi la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula faraqta baina bani Israil. Lakini leo umwone mtoto ampiga babake, ndugu ampiga ndugu yake, huko apigwa Amwambia nini? Ya ibna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi. Lakini sisi tukitoka hapa, amenigusa ndugu yangu na mtandika mimi yule mzee yule, akumbe nifundishwa kusipigane shekhe. Sibabu muslim wa qitaluhu, hiyo ndio miraj. Safari kaendelea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaingia mbingu ya sita, akamkuta Nabii Allah Musa alayhi salam mwenyewe, mzee yuko hapo. Nabii Allah Musa, Mtume alipopita baka bukaan shadida, alilia sana. Hizi mbingu zote Mtume alipokelewa kwa uzuri na raha, pofika akalia. Mbona walia Musa? Asema kijana huyu mtoto yuko duniani, ati Banu Israila wadai kwamba mimi napendwa sana, mimi na watu wengi, bali huyu Muhammad ndiye ambaye mwenye watu wengi na atapata umma, mimi nishakufa, atapata watu wengi sana. Mtume akauliza nani ambaye huyu ni Musa? Musa bin Imran alikuwa ni mtu kama mtu wa shanua, mtu mrefu. Sasa tukimaliza mtu alikuwa mrefu ana manyere ya nini, lakini tuwaeleza Nabii Allah Musa ana shauq ya kwani atakawe na watu wengi wema, na wewe uwe na shauq upate wanafunzi wasomeshe wengi wawe wema. Hiyo ndio miraj. Akapita Mtume akaombewa dua, akampita mbele, alipofika akaingia sasa mbingu ya saba, akamkuta Nabii Allah Ibrahim ametegemea katika nini, Baitul Maamur, ametegemea pale. Mzee mzuri sana, akamsalimia Mtume vizuri sana, na Mtume akamsalimia akakaribishwa kwa uzuri. Akamwambia Mtume, mur ummataka bilhijama, waamrishe ummati wako wafanye hijam, na waambie wakithirishe la haula wala quwwata illa billahi al-ali lazim. Na yoyote atakaondoke limwenguni awate mali yake, watoto wake warithi, aondoke na afya, falyukthir la haula wala quwwata illa billahi la ali lazim. Utakwenda zako peponi, mali yako itakuwa huku, watoto wako waendelea vizuri, waelewana vizuri, ukikithirisha la haula wala quwwata illa billahi la ali lazim. Ibrahimu yupi? Yule ambaye kwamba alitupwa katika moto, arushwa, Mwenyezi Mungu akamwambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Miraj ilikuwa aitetea la ilaha illa Allah, Ibrahimu khalilillah, hataki mambo ya masanamu masanamu. Ndio miraji kwamba na mimi na wewe usikubali kuabudu masanamu, usikubali zina, usikubali liwati, usikubali riba, usikubali kuata swala. Hii ndio miraji yote yafundisha mazuri mazuri mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasua, akapenda, akenda juu. Alipofika juu, Jibril amebakia chini. Mtume kabida mwambie, aha huna yatruku lkhalilu khalila, hapa bui humwata bui wake, umenitukua kuanzia Maka tukenda Baitul Maqdis, tumepita mbingu zote saba, umekaribishwa kwa uzuri, umesalimiwa na mitume yote. Leo waniwata peke yangu hapa. Kamba ya Muhammad, wama minna ila lahu maqamu maalum, kila mtu ana daraja yake. Ana mimi wakati nikipita mimi ihtaraktu, Jibril amwambia nitateketea, lakini wewe Muhammad ukipita kharakta, wewe utapasua tu Muhammad. Taha, kanyaga, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mtume akamwata Jibril akapanda juu, apanda juu, mwana mtu mughayabun, amefinikwa katika nuru ya arshi. Mtume alikwenda, angalia mtume kwanza akipanda juu, katika akatembelea peponi, akaona neema zile, mandege wazuri wazuri. Akamwambia Abubakar, nimekwenda peponi, kuna ndege zake kama bukhati, kama kadhaa kadhaa, kama ngamia wenye nundu mbili, ambaye hiyo ni neema. Mtume akamwambia kula ndio neema, na mimi nataraja Abubakar, wewe ndiye ambaye utakula wewe, na sisi Arabi twataraji na sisi tule neema kama hizo peponi. Kisha umsikie mtu atansoma amemaliza najaa amemaliza maskini, kisha ankwenda pale anasoma tena, umsikie na mtukana sahaba. Ashabi kanujumi biaihim ihtadaitum ihtadaitum. Na Mtume akatuambia, wallahi la mmoja wenu atatoa mudu kibaba nusu kilo, mmoja wao sahaba atoe mudu tamri, kibaba cha tende tu kilo moja au nusu kilo, wewe toa dhahabu Jabal Uhud.
Huwezi kumfikia sahaba ambaye kwamba amempa Mwenyezi Mungu kibaba cha tende, ambao kwamba Mola ashatuambia sasa wewe la kukerea nini? Wa kullan wa'ada Allahu husna. Sasa utajisumbua bure, ukipiga ngumi ukuta utaumia bwana. Mungu ashawapa pepo. Kwa hivyo si mtu, ndio Mtume akamwambia wewe utakula Abubakar ni Siddiq. Mtume akaenda akatembea kidogo motoni, akaona katika mlango wa pepo umeandikwa, ukimkopesha mtu utapata 1 kwa 16, ukimpa moja utapata 1 kwa 10. Akauliza, mbona kukopesha ina thawabu kubwa? Akamsababu yule mwenye kukopesha huwa ana shida, ankuja mkopeshe na yeye, basi thawabu zake zinakuwa nyingi. Lakini mwenye kuombaomba pengine hata kuna duka ile aombe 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 mpaka pesa ziwe, lakini mwenye kukopesha kuweka kitu rani wa maskini ana shida sana. Sasa Mtume alipomwata Jibril ashatembea kote, ampanda juu, muna mtu mzuri amefinikwa na nuru ya arshi. Akauliza, amalakun? Hatifu yamwambia la. Nabiyun? La. Mursalu? La. Ambia rajulu min ummatika ya Muhammad, ndio sisi. Katika umati wako wafanya nini? Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Msikiti una shida gani? Ataka spika, yuko tayari. Kuna shida gani? Hakuna imamu, yuko tayari. Nini kutaka nini? Mazulia, yani ameshika ya msikiti. Na riwaya nyingine, kuyashika ya msikiti ni kulifanya kila zuri ambalo utalipata madarasani misikitini, ndio na kipindi cha swala hakimpiti, huyo ndio utampata amefinikwa na nuru ya arshi. Kisha lingine, walam yastasiba liwalidei qattun, hakuishi katika ulimwengu akampiga huyu akamdhulumu huyu akamjepea huyu. Yaulizwa mtoto wa nani? Mtoto wa fulani. Baba huzunika, alia. Utakuwa umemtukanisha baba yako kwamba mimi niwe mwivi, mimi ndo nilovunda kadhaa kadhaa kadhaa. Ni kijana ambaye amewafurahisha wazazi wake, ndiye imamu, ndiye khatibu, ndiye kadhaa kadhaa. Kisha walisanu ratbun bidhikrillah, ulimi wake umajimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kalimatani khafifatani fil lisani habibatani inda rahman subhanallah bihamdihi thaqilatani fil mizan. Na sisi tuambiwa na Mola, fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi aishati radhiya. Lakini wewe natembea na mtukana huyo na msengenya huyo, lakini kila subhanallah bihamdihi subhanallah alazim subhanallah. Tena Mungu anazipenda. Lao utaambiwa hapa rais wako apenda kitu kadhaa, utakuwa unampelekea ili ufurahi. Mwenyezi Mungu apenda hizi, na akikupenda Mwenyezi Mungu atamwita Jibrili akupende, malaika wote watakupenda, utaikiwa kabuli katika ardhi, utapendwa na siku ya kufa akwambia usiogope, mimi ni yule ambaye kwamba Mungu alikupenda wewe, ulikuwa kila time subhanallah bihamdihi, lakini sisi kwenda hivi hivi yapoteza time bure. Subhana, ulimi uchezee katika subhanallah bihamdihi, la haula wala quwwata illa billah. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa mahala pa juu kabisa, ndio akatambia Sheikh, madha aqulu idha ma jitu amdahu man Jibrilu khadimuhu wallahu madihuhu, ni la lipi mimi la kunena ambaye kiumbwa ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu na Jibrili ndiye ametumwa kwenda kumleta Mtume Muhammad. Madha aqulu idha ma jitu amdahu man Jibrilu khadimuhu wallahu madihuhu. Kisha Mtume akasikilia mahala ambapo kwamba makubwa kabisa, mahala ambapo kwamba la yutaghun ala qadamin, hakuna uwetu yani guu lolote lilokanyaga mahala kama hapo. Kisa maarufu, akamuona Mola wake min ghairi kaifin wa inhisarin waftaradha alayhi, akafaradhiwa swala tano, swala 50. Kisha Mtume akaambiwa na Mola, sasa omba wataka nini? Alipiga sijda pale, akainuka, ambia Rabbi, niombe nini? Daudi umemlainishia chuma, Suleimani riha majini, yani Nabii Allah Ibrahim umeujalia moto kwake ni bardan wa salama. Mtume akawatajia mitume yote ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia mazaya, amewapatia daraja. Mtume Mungu akamwambia laqad takhadtuka khalila, wewe ndiye bui wangu, mimi sitajwi mpaka na wewe utaje. Jamaa, mshawahi kusikia mwadhini Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Dauda rasulullah?
Ashhadu anna Musa rasulullah, ashhadu anna Nuh. Hakuna mitume yote humsikii isipokuwa ashhadu anna Muhammada Rasulullah, ambaye mimi na wewe nikitajwa na wewe utatajwa, na haikamiliki imani ya mtu mpaka akubali ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Huwezi kumsilimisha mtu kumwambia haya sema ashhadu an la ilaha illa Allah, haya kwisha shasilimu. Hapana, haikubaliki mpaka aseme wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Kisha inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Jamaa, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ibada hiyo anaifanya mwenye Mola kumswalia mtume wake, kumpa madaraja, kumpa nafaati na baraka. Lakini mitume mingine hawakupata daraja kama hizi. Mwenyezi Mungu mwenyewe, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Kisha mtume basi akaambiwa ni Khalil, na mimi Muhammad nimekupa wewe hijra, nimekupa jihad, nimekupatia saum, nimekupatia zaka, nimekupatia wewe kuamrisha watu mema, kuwakataza maovu ya watu. Na mimi kabla sijaumba mbingu na ardhi nimekufaradhia wewe na umati wako swala 50 zisimamie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi akapita kwa Ibrahim alayhi salam, akamkongoea vizuri, akamkumbusha tena, mur ummataka bilhijama, na waambie umati wako wakithirishe la haula wala quwwata illa billah. Walam yakul shay'a. Nabii Allah Musa ndio kidogo akamuuliza Mtume, Muhammad, lazima umepewa kitu. Kunani umepewa nini na Mola wako? Angekuita bure, lazima kuna kitu ambaye nimefaradhiwa mimi na umati wangu swala 50. Swala 50. Mimi watu wangu wana nguvu, wana afya, warefu, nimewapatia raka mbili tu asubuhi na jioni, shekhe, wameshindwa. Umati wako madhaif ajsad wao, vifua vao, mwili wao, mwambie Mola wako akupunguzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akarudi kwa Mola wake kwa amri ya Jibril ambaye inshita irji, akarudi. Mwenyezi Mungu akapunguza punguza mpaka zikafika tano, lakini ikawa ni moja ni kwa 10, ni zile zile 50 ambazo lao utaziswali uzitekeleze na utimize rukua wa sujuda. Musa akamwambia rudi, akamwambia la, sasa mimi naona haya, siwezi tena kurudi, majamu Mwenyezi Mungu amenikubalia hizi tano. Basi akaambia ihbit bismillah, akateremka Mtume, akateremka mbingu zote mpaka ya chini, wote manabii wale waliowaona wakalimkongoea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri sana na furaha na nderemo. Mtume akateremka akafika Baitul Maqdis na Buraki kwa pale pale amngojea, panda kwenye buraki wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari ikaendelea, Mtume akapita mahala aona Makureishi wamepotelewa na ngamia wao. Mtume akawahi kuwasalimia, salamu alaikum. Hadha sautu Muhammad, lakini ainahu, yuko wapi? Mtume akaenda mahala ambapo kwamba katika khema mmoja katika Kureishi amewata maji yake pale. Mtume akanywa maji. Ilikuwa ni ada ya Waarabu, ukienda shambani kwao waweza ukachukua chakula ukala, hakuna madhambi. Ukienda ukipata maji popote ukinywa, ni mila yao, huwa si dhambi, ndio dasturi yao. Ukiona mlango umefungwa waweza ukaingia katika shamba la mtu ukakata mahindi nini, halalan tayyiba. Mtume akanywa maji. Mtume akuja pale akapita katika msafara mmoja, ngamia wao wamepotea, wameenda kumtafuta yule buraki aliposonga pale, yule ngamia akashtuka pale, akavundika mguu, akaendelea akapita sehemu zote, akafika Makka kubaila subhi. Yote yaonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu. Hii miraji ni safari ya kudra ya Mwenyezi Mungu. Alipofika pale, famara Abu Jahl, Muhammad, hal min khabar, kuna khabar nakona leo uso wako leo mwingine mwingine. Mtume naam, habari gani? Usri bi Laila, mi jana nilipelekwa. Ila aina? Hakumwambia Mtume mbinguni, ambaye ila Baitul Maqdis, nimepelekwa Baitul Maqdis. Thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umepambaukia hapa hapa kwetu. Akamwambia naam. Amba araita in da'utu qaumak, je, mkiwaita watu wote utawapa habari kama yangu? Ambia naam, wapi waite. Ya mashara bani Kab, ya bani Luai, halumu, njoni. Kukajaa katika Alkaba na Mtume amekaa na Abu Bakar Siddiq yuko hapa. Haya, hadith qaumaka kama haddathani, wazungumzie.
Ya qaum usriya bi laila, jana nimepelekwa wapi? Ila Baitul Maqdis. Basi wengine wakaweka mikono kichwani, wakapiga makofi, wakastaajabu, wengine wakartadi kwamba itakuwa vipi. Abu Bakar anasema wacha, akisema Baitul Maqdis, mimi akinambia nimekwenda mbinguni, wallahi mimi namkubali huyo. Umekwenda Baitul Maqdis. Leo kuna ndege miraji wazungu aweza wametengeza ndege, shekhe, waingia pale wavuta sigara, hujamaliza, ambia kijana teremka, shafika London. Na mimi zinapokwenda spidi, kwamba vile mtume alikwenda vipi spidi miraji namna hii ikarudi. Na kisha jamaa, lipi la ajabu, wakati Balqis alipo Nabii Allah Suleiman alimwambia yule raia wake, man yatini bi arshiha, nani atakayeleta kiti cha Balqis? Jini akamwambia mimi nitakuletea kabla an taquma min maqamika hadha, kwa muda wa masaa 6 mimi nitakuletea. Lakini rajulun mwenye ismullah al-azam akamwambia mimi nitakuletea kabla an tartadda tarfuk. Sasa mwanadamu huyu kuleta kiti arshi ya Balqisi kutoka Yaman kukileta Falastini tarfa, Mwenyezi Mungu atashindwa kumpeleka mtume tarfata aini? Mwanadamu yeye ataweza kuleta kiti tarfata aini, lakini Mungu kweli atashindwa? Ndio mwenyewe akasema subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid. Basi akasema haya, kama amekwenda haya, sif lana Bait almaqdis, tusifie. Ustadi tukimuuliza, hebu sif lana raudha, ina milango mingapi, madirisha mangapi? Ah, ustadi bana, ngoja ngoja, anza kuhesabu sasa. Hapo hakwenda kuhesabu miskuni madirisha wala nini. Na mtume alipokwenda hakwenda kuhesabu ina kadhaa kadhaa kadhaa, yeye amekwenda amri ya Mwenyezi Mungu, lakini ni mtume yule akasifu sifu zile sifa kidogo zikamtatiza tatiza, Mwenyezi Mungu akamletea nini? TV. Kumbe ndio hizi TV zatengezwa, imetoka katika Miraj, tengezwa TV kaanauona ule msikiti wote kadhaa, milango kadhaa, baba kadhaa, kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Akasema amma nat faqad asaba, wallahi sifa Muhammad amezipata yaule yaule wa azyad. Sasa tunataka tusifie msafara wetu. Mtume akawasifia msafara, nimepita mahala nkapata maji, nimepita mahala nkawasalimia, nimepita mahala wamekwenda kumtafuta ngamia wao wamepotea, kisha akavundika mguu ngamia mmoja, nimepita pale. Yani mtume akazieleza zote. Itakuja siku gani? Mtume akamwambia siku ya Jumatano utafika. Basi wote siku ile ya Jumatano wakakusanyika kutaka kuuliza msafara, kweli Muhammad ankwenda kweli? Kila waliloliuliza wakaambiwa vile vile. Mmoja akasema wallata wal uzza, au wallah, mi nimeweka maji katika khema yangu kwenye kibudugia au katika kihero, haikumwagika wala hakuna yoyote ambaye kwamba aliyekunywa maji hayo. Kwa ufupi, yote yakawa yamemalizika na mtume amepata ushindi. Wajua mwanadamu ukimshinda huwa hakubali. Kulikuwa kuna washindani wawili wamekaa mahala, mmoja akamwambia mwenzake, yule ni kurabu, yule mbali. Yule mpinzani, ni sungura. Mashekhe, ni kurabu yule, sungura, twende karibu. Wakenda, walipokwenda pale akachukua jiwe akirusha, kurabu akaruka. Unajua alisemaje? Hata kama ameruka lakini ni sungura, si kurabu. Na mtume akamwambia hata kama umekwenda ni uganga wewe, umetudanganya, hukwenda. Kwa hivyo hidaya ina Mungu, innaka la tahdi walakin Allah yahdi man yasha. Haya ni miraji kwa ufupi, na ikiwa kidogo zingine mmesahau sahau au nimekosea kosea, nisameheni, kwa sababu mimi hivi ndivyo ninavyotoa miraji yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.